Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na stori ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari, ambapo sasa wengi wa Wakenya wanaendelea kuzungumzia hii stori ya Bahati akiwa anajibizana na yule ambaye ni mwanahabari Fred Arocho. Kulingana na taarifa ambazo tumefuatilia kwa undani ni kwamba Bahati pale ameweza kujitenga na pia kuendelea kuwashambulia baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakisema kwamba yeye amekataa kuweza kutuma shilingi milioni 1 kwa timu ya taifa ya Harambee Stars, ambapo aliweza kuahidi kwamba iwapo timu ya taifa ya Harambee Stars itaweza kushinda mechi basi atakuwa anapeana shilingi milioni 1 kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Harambee Stars. Na jambo ambalo liliweza kumfanya Bahati kuweza kumpigia simu Fred Arocho akimwambia kwamba yeye pesa si tatizo kwake, na akisema kwamba anahitaji wale wachezaji waweze kujipanga ili aweze kuwatumia shilingi milioni 1, ambapo sasa wengi wa Kenya wameendelea kumkosoa Bahati wakisema kwamba itakuwaje shilingi milioni 1 zinafanya jamaa anakuwa na kiburi hivyo, wakati ambapo anahitaji kuweza kutoa pesa hizo, kwani ahadi ni deni na lazima aweze kulipa pesa hizo. Nataka tuweze kutazama video hii, Bahati akiweza kumpigia simu moja kwa moja Fred Arocho akisema kwamba yeye pesa si tatizo wala hana wasiwasi, kwani yeye ako na pesa chungu nzima. Ni yeye ndio miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini Kenya ambao wako na pesa chungu nzima, na yeye ndio msanii tajiri sana hapa nchini Kenya. Hebu tuweze kutazama video hii na uweze kunijuza maoni yako ni yapi kuhusiana.
Sasa kitu mimi naomba ufanye, pigia Arocho. Si anakupigianga na anapigia Mariga.
Unajua, you know, I cannot call someone that is idle.
Hapana.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV 47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Ah. Ah. Tulia, tulia.
Unaelewa?
Tulia, tulia, tulia. Pigia Arocho, mwambie.
Sawa, acha nimwambie.
Najua pia unaweza mwekea kitu.
We tulia.
Pigia Arocho.
Tulia.
Pigia Arocho.
Huyu ako na bahati huyu, nimesave namba yake huyu.
Asante. Asante. Twende kazi.
Huyu. Eh?
Very important.
Eh.
Very important.
Hello.
Habari ya Rocho?
Salama sana buda.
Eh, bwana, nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga, na Mariga mwenyewe amekuwa ashiki simu the whole week. Unajua vitu zingine na avoid tu kuongea kwa public. Nyinyi mnataka mtu atoke aachane na mtoto kitu amepanga na mtoto akuje Nairobi kwa sababu ya 1 million surely. Bro.
Ngoja ngoja kwanza Bahati, pia mimi niongee, si ndio?
Hiyo kelele mmepiga online sijapenda. Unaelewa?
Si pia mimi pia niongee.
Juu Ehe.
Ukishamaliza tu niache pia mimi niongee.
Ehe.
Tuliongea na Mariga.
Ehe.
Mariga kanambia anakupigia ushiki.
Anipigia aje nisishiki na nilikuwa nini ya mtoto na after hapo hata niliongea naye na nikamtext na niko na hata evidence za hizo text. Na hii wiki yote vile tulielewana ni hii wiki tunapeana pesa, kutoka Sunday hajashika simu. Wewe fanyeni hivi mimi nataka juu mimi nataka hao vijana mbona wa vijana wenyewe basi hata wasijipange niende.
Unajua
Umeelewa?
haya, so.
Unajua kuna ujinga ingine mimi sitaki kusikia. Sasa wewe nisikize. This is bullshit. You understand? Na kuna kitu mimi nataka niambie hawa watu. Unajua kama nyinyi mmezoea kila msanii ni maskini bwana. Bwana, unajua mimi sitaki kusema bwana. DK mimi nakuanga nimejaa. Mimi ni tajiri. Unaelewa?
Umejaa.
Mimi nakuanga sawa. Unaelewa? Ni humility. Unajua bado nimeokoka. Ni humility. Lakini sasa wasijaribu humility yangu. Unaelewa?
Wasikuchokoze.
Mimi nakuanga niko sawa.
Eh.
I'm Kenya's most bwana.
Beloved. Sasa now you are Kenya's most richest.
Bwana, mimi niko na pesa bwana.
Imefuatana.
Na ndio unaona hata wasanii wanatoa ngoma, mimi sihitaji kutoa wimbo bwana. Sababu wanatafuta pesa ambayo niko nayo. Bwana, hiyo ujinga mimi sitaki kusikia bwana.
Sasa hii milioni 3 nifanye nini nao?
Eh? Nisikize DK, hata ukitaka enda ugawie watu wa gospel bwana. Hii ni expenditure ya one week bwana.
Eh?
Una understand?
Nipe gospel.
Hii nimekuambia hii ni expenditure ya one week. Hapo nikupea kitu wewe.
Eh.
Eh? Unajua unaweza kuwa unajinini.
Mbona unakata pesa na hasira hivyo?
Hii si fake bwana.
Eh, na unakata na hasira.
Unajua pengine umezoea kuona pesa wewe.
Eh.
Eh bwana.
Unakata na hasira.
Hiyo ujinga sitaki kusikia bwana. Eh, na kama hawataki niambiwe Wakenya wengine wenye wako na shida tuwa support bwana.
Unakata pesa na hasira.
Eh.
Eh. Uko na hasira.
Usinikasirishe.